Kupitia Mamlaka ya Mapato Tanzania, yani TRA, yalifikia shilingi trilioni 14.54 sawa na asilimia 86.9. Mapato yasiyo ya kikodi yalifikia shilingi trilioni 1.8 sawa na asilimia 78.5 ya lengo. Mapato yanayotokana na vyanzo vya ndani vya mamlaka za serikali za mitaa yalifikia shilingi bilioni 607.4 sawa na asilimia 88.5 ya lengo. Misaada na mikopo nafuu iliyopokelewa ilikuwa shilingi trilioni 1.89 sawa na asilimia 70.4 ya lengo. Mikopo ya ndani ikijumuisha mikopo ya kulipia dhamana za serikali iliyoiva ilifikia shilingi trilioni 3.99 sawa na asilimia 95.7 ya lengo. Na mikopo ya nje yenye masharti ya kibiashara ilifikia shilingi trilioni 1.68 sawa na asilimia 88.1 ya lengo. Mheshimiwa Spika, mlipuko wa Uviko 19 umesababisha kutofikiwa kwa baadhi ya malengo ya makusanyo ya mapato ya ndani, hususan sekta za utalii, usafiri wa anga na uingizaji wa bidhaa kutoka nje. Aidha, baadhi ya mashirika na taasisi zimeathiriwa zaidi na Uviko 19 na hivyo kupungua kwa michango ya gawio kwenye mfuko mkuu wa serikali. Mathalani, mapato ya shirika la hifadhi ya taifa Tanzania, mamlaka ya hifadhi ya Ngorongoro na mamlaka ya usimamizi wa wanyamapori Tanzania yameathiriwa kufuatia na kuporomoka kwa shughuli za utalii kulikosababishwa na kusambaa kwa Uviko 19 katika nchi nyingi zinazoleta watalii hapa nchini. Mheshimiwa Spika, katika kuhakikisha lengo la mapato ya ndani linafanikiwa, serikali imeendelea kuchukua hatua mbalimbali za kuboresha mazingira ya kibiashara na uwekezaji kama ambavyo ilivyokuwa imeainishwa katika kuboresha mazingira ya uwekezaji na kufanya biashara hapa nchini iitwayo Blueprint. Mheshimiwa Spika, misaada na mikopo nafuu iliyopokelewa hadi Aprili 2021 ni shilingi trilioni 1.89 kama ilivyotangulia kusema, ikilinganishwa na trilioni 1.82 ya mwaka 2019 na 20. Pamoja na athari za mlipuko wa Uviko 19, misaada na mikopo nafuu iliongezeka kwa asilimia 3.84.